Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Kwa mara nyingine tena ni kushukuru wewe ambaye umeweza kuchun bando lako na kuweza kupata wasaa husika kuweza kupata habari juu ya kile ambacho tunaweza kukuletea. Hakikisha umeweza kusubscribe ili kuweza kupata habari za moja kwa moja, ikiwemo kusikiliza maneno husika kutoka kwa wahusika husika pamoja na kuona video tofauti tofauti. Wapo ja subscribe basi jua hauwezi ona kile ambacho kitakuwa kimeweza kuwekwa, ikiwemo videos pamoja na sauti za walengwa husika. Ba leo kwenye Nyundo Sports tuna habari nyingine ambayo imeshika hatamu juu ya usajili wa Young Africans ambao hivi sasa ndani ya dirisha dogo wamekuwa wakionekana ni wa moto sana kulingania na lile dirisha kubwa ambalo waliwahi kufanya awali, ambalo walifanya vizuri zaidi na kuleta wachezaji ambao wameweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, na hivi karibuni wamekuwa na tetesi nyingi zaidi ambazo zimekuwa zikiwahusisha wachezaji tofauti tofauti wa ndani na nje ya Tanzania. Young Africans ambao sisi tumeweza kuwasiliana nao kwa ukaribu zaidi, kuweza kuwasiliana na afisa habari wake Hassan Bombuli ambaye atasikilizia atakuwa hewani moja kwa moja hivi karibuni, na tutamsikiza sisi sote na tutamuuliza maswali tofauti ya kadha wa kadha juu ya nani na nani ambaye tayari alishasajiliwa na ni kitu gani ambacho mwalimu Nasir bin Nabi ameweza kukionea juu ya nani ambaye amemsajili na kwa nini, ni kitu gani ambacho amekiona zaidi mpaka kufikia kusajili wachezaji wa aina hiyo. Hivyo hivyo pia tutasikia hapo baadhi ya mashabiki wa Yanga pamoja na msemaji mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mbatha ambaye pia naye atakuwa hewani moja kwa moja kuweza kumpata na kuweza tukamsikiliza kwamba ni mipango gani, mikakati gani juu ya ambayo anakwenda kuifanya hivi sasa ili kuweza kufanya Young Africans kusonga mbele na kitu gani ambacho anakitazamia zaidi kwenye dirisha hili dogo. Yanga ambao wameweza kusajili, wamefanya usajili ambao mpaka hivi sasa ambao umekamilika kwa baadhi ya wachezaji, na walikuwa wakifanya usajili katika nafasi tano tofauti tofauti, ambapo kipa wanataka kusajili kipa, beki, kiungo pamoja na forward na winga wawili ili kuweza kujaza nafasi tofauti tofauti. Wengi wamekuwa wakijiuliza Yanga watamsajili nani, watamwacha nani na ni nani ambaye atakwenda kuaga ndani ya kikosi cha Yanga, na tushaona ufunguo zaidi, mlango ameanza kufungua Ditram Nchimbi ambaye ameweza kuelekea Geita Gold. Pia tumeweza kushuhudia pia Adeyuni Saleh pia akipewa muda na muda, naona mpaka sasa hivi kocha Nasir Nabi kupitia maneno kadhaa kadhaa ya wanahabari kutoka Yanga ni kwamba Adeyuni naye atapewa mlango wa kutokea. Hivyo hivyo kwa mkopo atakwenda Paul Godfrey Nyang'anya almaarufu kama Boxer. Pia sio tu yeye, Ramadhan Kipa, Ramadhan Kabwili Panya wa Kishua, pia naye ameonyeshwa mlango wa kutokea na bado panga linaendelea kupita sehemu kadha wa kadha. Kuna habari ambayo wengi itafanya washtuke ama washangae, ila inasemekana kuna surprise kubwa ambayo itashuka Jangwani hivi karibuni, ukiachana na wachezaji ambao wanasajiliwa kina Dennis Nkane, Shwaboy Abubakar Salum Shwaboy, pia kuna yule winga kutoka TP Mazembe ambaye pia anahusishwa na tetesi za kujiunga Yanga, Chico Ushindi. Mbali na hivyo pia kuna tetesi ambazo zinasema Fabrice Luamba Ngoma kutoka Raja Casablanca ya kule Morocco pia naye anahusishwa na Yanga. Hivyo vivyo forward pale mbele anaitwa Jean Marc Mundele Makusu, pia kuna Wendel. Hawa wote wanahusishwa na Young Africans kuja kujiunga na Young Africans kwenye dirisha dogo hili ambalo linakwenda kufungwa tarehe 5 Januari.
Hivyo hivyo makipa wawili wa nchini Tanzania ambao makipa makinda wanaonekana wanafanya vizuri pia wanahusishwa na Young Africans, ambapo hapa namzungumzia Abu Twalib Mushel ambaye anachezea Mtibwa Sugar. Yeye anahusishwa na tetesi za kujiunga na Young Africans pia. Hivyo hivyo kama itashindikana kwake yeye, Mohamed Makaka kutoka Ruvu Shooting pia naye anaweza akajiunga Yanga endapo mazungumzo yatakwenda vizuri baina ya Yanga na timu yake husika. Awali ya yote, wengi walikuwa wakidhani labda Yanga wameshakamilika na timu ishakamilika kwa kutokana matukio wanayopata uwanjani na pia mpira ambao wanaonyesha, lakini kocha Nabi ameona hajaridhishwa kwa 100%, ni kwa kiasi fulani amesema 60% kidogo kuna uafadhali, ila anahitaji nguvu zaidi kutoka kwa vijana tofauti tofauti ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chake hicho ambacho. Hivyo basi ameona aongeze watu ambao watakuja kufanya kuongeza nguvu katika kikosi chake, hivyo hivyo akishirikiana na benchi zima la ufundi kwenye kufanya scouting ya vijana tofauti tofauti. Tumeona kijana Dennis Nkane na umri mdogo, ni mtu ambaye ni chaguo la kocha kama ilivyo kwa Yusuf Osmani. Hivyo basi tunapenda kuendelea kuona pia pale katikati mpira ukiendelea kumilikiwa kutokana na usajili wa Abubakar Salum Shoboy ambaye aliweza kupeleka barua kwenye timu yake ya awali ya Azam FC, wana lambalamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam, na hivyo basi kuweza kupokea barua hiyo na kuweza kuruhusiwa kujiunga na timu yake pendwa, timu ya maisha ya Dar Young Africans, wana Jangwani. Hapo hapo pia naweza nikasema kwamba kunaonekana kuna tetesi tofauti tofauti ambazo kuna baadhi ya wachezaji kama surprise pia itaweza kuonekana Yanga, ambapo wachezaji wengi wametamani kuichezea timu hiyo ambayo hivi sasa inajiandaa na mashindano ya FA pamoja na Mapinduzi Cup ya kule Zanzibar, na pia kuendeleza ubabe kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ili kuweza kutoa kombe baada ya kulikosa ndani ya muda mrefu misimu minne mfululizo, na kombe likienda kwa watani wao wa jadi. Hivyo wana mpango wa kuirudisha na kurejesha heshima yao ya kama bingwa wa kihistoria, kama bingwa wa kihistoria wa kombe la Tanzania bara. Tanzania hii ndio mabingwa wa kihistoria wakichukua mara saba, mara 27, kitu ambacho kina mpaka leo kinazungumzwa sana kwa wao ni mabingwa wa kihistoria, wameweza kuchukua mara 27, na wakifuatiwa na Simba Sports Club pengine, na wakifuatiwa na Mtibwa na wengine na wengine kufuata. Hivyo basi moja kwa moja tunakwenda kuungana na wale wapenzi na maafisa habari kutoka Yanga Africans ambao watakwenda kutueleza juu ya usajili ambao umeweza kufanyika ndani ya Yanga na kututhibitishia ni watakwenda kuvaa namba ngapi. Abubakar Salum Sure Boy atavaa jezi nambari ngapi, Dennis Nkane atavaa jezi nambari ngapi na atakwenda kutumika vipi kwenye kikosi. Hivyo hivyo pia ni je, ni Abutwalib Mshery ama ni Mohamed Makaka ndo ambaye anaweza kuingia kikosini hapo Yanga kuchukua nafasi ama kuchuana nafasi na wenzake Eric Johora pamoja na Djigui Diarra ambaye hivi sasa anaonekana kuwa bora zaidi na kivutio kipenzi kwa wanayanga. Basi nikutakie wewe usikilizaji mwema wa Nyundo TV pamoja na kuweza kusubscribe ili kuweza kusikia vyote ambavyo vinaweza kuzungumzwa na HB Hassan Bumbuli. Hakikisha umeweza kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili kuweza kupata habari zaidi kutoka hapa Nyundo TV. Shukran.